Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi hii uliotupa. Mfalme, tunakushukuru kwa kutupa neema ya kuwa kwenye mwezi huu wa imani na miujiza, mwezi ambao watoto wako tumekuona Bwana ukitupa majibu ya maswali magumu yaliyoshindikana. Watoto wako tumekuona Bwana ukitenda mambo ambayo katika hali ya kawaida sisi wenyewe tunashangaa. Asante kwa kutuonyesha upendo mkuu namna hii, e Bwana. Nasi siku hii ya leo tunajileta mbele zako tena Mfalme, tukiamini ya kwamba Bwana upo na sisi mahali hapa na nguvu yako itendayo muujiza iko hapa siku hii ya leo, e Bwana. Ninajiungamanisha saa hii na neema ambayo Bwana umeachilia kwenye mwezi huu, ili Mfalme ukatumie kinywa changu kuwasilisha neno lako na vile vile kusababisha neema hii ya miujiza na imani ikaendelee kutenda kazi katikati ya watoto wako waliopo mahali hapa na wale ambao Bwana wanatufuatilia. Asante Mungu kwa ajili ya upendo wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu, ninakuita mahali hapa, nguvu zako zikajae mahali hapa na zikamguse kila mmoja pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ndugu zangu, kwa muda mfupi huu tuliokuwa nao siku hii ya leo, ninaomba tushirikiane kusoma neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Na Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Anasema mkutano mkuu walimfuata kwa sababu waliziona ishara. Kwa hiyo kuna sababu ya mkutano kumfuata Yesu. Tatu, anasema naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka siku ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagaia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Kwanza napenda nitoe shukrani kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipa neema ya kusimama mbele yako, lakini vile vile kwa viongozi wetu, mchungaji kiongozi Dr. Huruma Nkone kwa kunipa fursa hii ya kusimama kwenye madhabahu hii niweze kushirikiana wewe neno la Mungu kwa asubuhi hii. Kichwa cha somo langu kinaitwa Kuuzidisha Muujiza wako, kuuzidisha muujiza wako. Mistari hii tuliyosoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, tunaona stori ya kusanyiko la watu ambao walikuwa wakimtafuta Yesu, na walikuwa wanamtafuta Yesu mkutano ule kwa sababu kabla ya hapo Bwana Yesu alifanya miujiza, alifanya ishara, na walipoziona ishara zikifanyika wakaona ipo sababu ya kumtafuta huyu Yesu, kwa sababu unapokuwa na yeye, unapomkaribia yeye, moja ya matarajio ambayo inabidi uyatarajie kuyapokea kwenye maisha yako ni kuwa na maisha ya muujiza. Liko jambo tunajifunza hapa kwa watu hawa kwetu sisi, na jambo la kwanza la muhimu tunalojifunza hapa ni kwamba imani tuliyo nayo katika Yesu, imani tuliyo nayo katika Yesu inaweza kufanya muujiza. Watu hawa hawakuwa na mashaka ndani yao ya kwamba tutakapomfuata Yesu, tutakapokubali kuwa karibu na Yesu, kwake ipo miujiza. Tuna imani kwamba palipokuwa na magonjwa yanaweza yakaponywa tukimsogelea Yesu. Tuna imani ya kwamba yako maswali magumu ambayo majibu yake hatuna, tunaweza kuyapata tukimsogelea Yesu. Kwa hiyo kusanyiko hili linatupa funzo kubwa sana asubuhi hii, na tunapoiendea wiki hii kwa ushindi, ya kwamba wanadamu wana uchaguzi wa kuamua waanze kukimbilia wapi. Watu tunafahamu wana chaguzi mbalimbali ambao wanazifanya. Kwenye biashara, kwenye kazi kule, zipo chaguzi mbalimbali ambao tunazifanya. Wako ambao wanachagua kukimbilia kupata msaada kwenye falme za giza. Wako ambao wanachagua kukimbilia kwenye mawazo na falsafa za kisomi. Kwa hiyo ziko chaguzi mbalimbali, lakini watu hawa leo wanatupa fundisho kubwa sana juu ya kuwa na imani na Yesu, ya kwamba Yesu anapokimbiliwa mara ya kwanza, bila kujali kusanyiko ni kubwa kiasi gani, tarajio la kupata muujiza lipo. Kwa hiyo asubuhi ya leo, yule aliyekuwa wakati huo hospitalini amelala kwenye kitanda, yule ambaye ameanza siku yake hata hajui aanzaje akifika ofisini, yule ambaye anaanza kufungua biashara yake leo hii na hata hajui anaanzaje, Biblia inatupa fundisho kubwa hapa ya kwamba anayekimbilia kwa Yesu, anayeamua kumfuata Yesu, huyo ndani yake analo tumaini la kupata muujiza mkuu. Na niseme ya kwamba tunasoma hapa ya kwamba watu hawa walimfuata Yesu kwa sababu walikwisha kuona ishara Yesu akizifanya kuponya wagonjwa ambao wamekuwa wagonjwa kwa miaka mingi sana. Yaani asubuhi ya leo unalo jambo la kuactivate ama kuhuisha imani ndani yako ili hofu ya kutokupokea iondoke. Jaribisha kuwaza kile ambacho Mungu ametenda kwako, kwa jirani yako, ametenda miaka kadhaa iliyopita kwa maisha yako, alafu chukua hilo somo kama mahali pa kuanza kusema kama Yesu aliweza kufanya muujiza huu wakati ule, na leo hii namkimbilia anaweza kufanya. Msisitizo kwenye somo hili nataka kuweka ni kwamba muujiza unapotokea, yako mambo ambayo yanatokea vile vile kama madhara, kama impact ya muujiza. Yaani utakapojiungamanisha asubuhi ya leo na neno hili na muujiza utakapoanza kukufuata, yako mambo yatakayotokea kama madhara, kama impact ya muujiza ambao utaupokea. Na wale ambao tayari wamekwisha kupokea muujiza yao kwenye mwezi huu, wako watu wameponywa kwenye mwezi huu, wako watu biashara zao zimekaa sawa sawa kwenye mwezi huu, wako watu wamepata scholarship kwenye mwezi huu, Wako watu wamepata wachumba na ndoa na watoto. Miujiza kadhaa Mungu ametenda kwenye mwezi huu. Muujiza huu ambao umetokea kwenye maisha yako ni mbegu ambayo inatakiwa itumike kuuzidisha muujiza huo. Sasa yako mambo ambayo huwa yanatokea pale ambapo muujiza umepatikana kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo linatokea ni kwamba wakati muujiza ukitokea, Mungu wa mbinguni yeye huwa anapata utukufu. Na Mungu anapopata utukufu, tafsiri yake ni kwamba ufalme wa Mungu hapa duniani unajengeka. Maelekezo ya Yesu kwetu sisi kama wanafunzi tunapoomba ni kutaka ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu ushuke hapa duniani. Tunapoomba kwenye sala ya Bwana ile, kuna mahali tunasema na ufalme wako uje. Yaani utukufu wa Mungu uliojaa kwa ufalme wake ule ushuke duniani ili watu wasiomfahamu Mungu waweze kuuona utukufu wa Mungu. Watu wasiomfahamu Mungu waweze kumuona Mungu, na watu waliopoteza tumaini waone ufalme wa Mungu ukijengeka tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo lipo jambo linatokea la kwanza pale muujiza unapotendeka, na jambo hili ni kwamba Mungu anapata utukufu na ufalme wa Mungu hapa duniani unajengeka. Kwa unapojengeka ufalme wa Mungu hapa duniani, unafanya kazi ya kubatilisha mipango ya falme zote zile za giza. Kwa muujiza uliokutokea wewe ni silaha ya kubomoa falme za giza. Asubuhi ya leo natamani usimame kwa ujasiri, usimame ukiwa na ujasiri, usimame ukiwa na ujasiri, ukitamka ile Mathayo 11:12 ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Mwambie Bwana ya kwamba najisikia ndani yangu kuwa na nguvu ya kutamka shuhuda zako ya kile ambacho umefanya kwa maisha yangu. Tamka shuhuda za Mungu asubuhi ya leo ili uaibishe ufalme wa giza na umpe Mungu utukufu. Na kwa sababu hii ufalme wa Mungu utaimarika na utukufu wa Mungu utang'aa mahali ambapo watu hawamfahamu Mungu. Lakini jambo jingine ambalo linatokea pale muujiza wako unapokuwa umefanyika ni tunaona hapa ya kwamba makusanyiko walikuwa wakikimbia kumfuata Yesu kwa sababu wamesikia habari ya miujiza. Muujiza unapotokea una attract, yani unavutia wafuasi, unavutia mashahidi kuja kutamani kuona na wewe jambo gani hili limefanyika. Yaani majirani zako, yaani marafiki zako na watu usiowafahamu wanakuwa na hamu ya kutamani kuja kuona ni jambo gani hili ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba wapo mashahidi ambao Biblia inawataja kwenye Waebrania sura ya 12 mstari Waebrania sura ya 12, mashahidi wale wengi ambao wanashuhudia muujiza uliopata wewe, na wengine tunawaona, wengine hatuwaoni kwa macho, lakini Biblia inasema ya kwamba liko wingu kubwa la mashahidi, na hatuwezi kudharau mambo haya makuu Mungu aliyoyatamka, aliyoyatenda kwenye maisha yetu. Asubuhi ya leo natamani ufahamu ya kwamba muujiza huu ambao Bwana amekutendea wewe kwenye maisha yako unatakiwa uattract mashahidi, uattract wafuasi watakaoungana na wewe kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Bwana mwenyewe amefanya kwenye maisha yako, kile ambacho Bwana mwenyewe ametenda kwenye maisha yako. Unaposoma Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 32, Biblia inasema yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba alikuwa akishuhudia yale aliyoyaona na kuyasikia. Asubuhi ya leo natamani ndugu yangu, wewe uungane na mimi kwa neno hili ya kwamba utafanya kazi ya kuyashuhudia ili watu waweze kusikia, ili watu waweze kuona yale ambayo Bwana amefanya kama muujiza kwa maisha yako. Tengeneza mashahidi pamoja na wewe, tengeneza wafuasi pamoja na wewe ambao leo hii hatutasema ya kwamba wamekimbilia kumfuata Yesu mlimani, lakini watakimbilia kukufuata wewe uliyembeba Yesu, kutamani kufahamu neema ambayo Bwana ameuweka ndani yako.
Ndugu yangu, nikuambia asubuhi ya leo ya kwamba utakapoanza kuattract watu kuja kuanza kutamani kuona kile ambacho Bwana amefanya kama muujiza kwenye mwezi huu, yako mambo ambayo mbingu zinatarajia kuona wewe unazifanya. Mbingu zinatarajia kuona wewe unazifanya, wewe unazifanya, wewe unazifanya, wewe unazifanya. Kumbuka Biblia inasema kwa Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 ya kwamba tunalo jukumu la kupambana ili kukua kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine, kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine, toka level moja ya muujiza kwenda level ya nyingine. Kwa hiyo unayo kazi asubuhi ya leo ya kuhakikisha ya kwamba muujiza ulioupata unagusa watu wengine kutoka level hiyo uliyopata kwenda level nyingine, kutoka kiwango ulichonacho sasa hivi kwenda kiwango kingine. Kuna kiwango ambacho mbingu inatarajia wewe uweze kukisogelea kiwango hicho pale utakapoanza kusogea kuwaambia wengine habari ya muujiza huo. Wiki hii ndugu yangu, neno langu kwako ni kwamba sasa zidisha muujiza wako. Sasa zidisha muujiza wako. Muujiza wako ulioupata mwezi huu, muujiza wako, iwe ni mtoto umepata, iwe ni scholarship, iwe ni kazi, iwe ni breakthrough ya aina yote ile, muujiza wako uzidishe wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie ndugu yangu ya kwamba wiki hii inayoanza sasa, sababisha watu kila mahali wanaokuzunguka wapate kujua kile ambacho Bwana amefanya. Sababisha watu wampe Mungu utukufu. Sababisha watu wampe nguvu, wampe Mungu utukufu. Kama yale makusanyiko yaliyomfuata Yesu siku ile, watu wanatamani wakufuate wewe kwa sababu ya muujiza ambao Bwana amefanya kwa maisha yako. Tamani kufahamu ya kwamba wiki hii watu kadhaa wamfahamu Yesu kupitia muujiza uliopata. Wiki hii watu wengi wamkubali Yesu kupitia muujiza ulioupata. Lakini kuna kundi jingine la watu nataka nikwambie, wako watu ambao wapo kwenye imani, wanampenda Yesu, lakini hawajaweza kumwona Yesu katika dimension nyingine. Kuna engo fulani ambayo hawajaweza kumwona Yesu. Muujiza wako ndugu yangu, utakapoanza kuutamka, utakapoanza kuambia watu juu ya kile ambacho Bwana amefanya wiki hii, kutawafanya watu wengine wamuone Bwana Yesu katika dimension ambayo hawakuwahi kumwona mwanzoni. Wako watu ambao wamefungwa na vifungo, vifungo vyao vinasubiri kukatika kwa sababu ya muujiza wako. Tunaona kundi hili la watu ambao walimfuata Yesu na walipokutana na Yesu, Yesu akatenda muujiza kwao kwenye maisha yao, muujiza wa kuwapa chakula. Watu hawa walimfuata Yesu kwa sababu walipata shuhuda juu ya kile ambacho Yesu alifanya sura zilizotangulia kwenye kuponya wagonjwa. Wako watu wiki hii ambao miujiza yao iko njiani, inasubiri wewe ndugu yangu uwaambie kile ambacho Bwana amefanya, uweze kuactivate ndani yao, uweze kuactivate ndani yao neema ya kupokea muujiza wao. Haleluya, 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 haleluya. Iko neema juu yako ya kufungulia miujiza. Iko neema juu yako ya kufungulia muujiza wa mtu fulani. Kipo kiwango cha utukufu ambacho Bwana ananiambia ya kwamba wako watu wiki hii wanakwenda kukifikia. Ipo level ya utukufu unakwenda kuifikia wiki hii utakapoanza kutembea kwa imani na kuwaambia watu kuhusu habari za Kristo na mambo anayotenda kwenye maisha yako binafsi, kwenye maisha ya kanisa. Waambie watu kuhusu Mungu kila amefanya kwenye maisha yako. Sababisha makusanyiko mapya yamkimbilie Yesu asubuhi ya leo na wiki yote hii kwa sababu ya muujiza. Yuko mama mahali pale, yuko baba mahali pale, yupo kijana mahali pale ambaye hajamuona Yesu katika engo nyingine. Ushuhuda wako utafungua macho yake aweze kumwona Yesu kwa dimension mpya katika jina la Yesu. Jambo la pili, haleluya, haleluya. Kabla ya hapo niseme ya kwamba la pala bashaka la basenteleba, unapoanza kuattract mashuhuda, kuattract followers, kuattract wafuasi wanaokuja kwako kushukuru Mungu na wewe, wanapokuja kwako kusikia Habari ya muujiza wako unapoanza kufanya kazi hii kuanzia asubuhi ya leo, kuambia habari za Yesu, kama yule mama Msamaria alipotoka mahali pale kisimani akawaambia Yesu, njooni muone, njooni muone, njooni muone habari za mtu yule, na hisi ni Kristo Mesia. Na wewe wiki hii utatoka kuanzia asubuhi ya leo ukitoka kuambia watu, njooni muone ya kwamba Kristo Mesia ametembelea maisha yangu. Njooni muone kwamba Kristo Masia ametembelea biashara yangu, ametembelea ndoa yangu, ametembelea kazi yangu, ametembelea masomo yangu, ametembelea afya yangu. Utakapoanza kutamka kuambia watu habari hiyo, haleluya, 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 ndani yako shauku ya kuishi kwa imani zaidi itaendelea kujengeka. Bwana ameniambia ya kwamba utakapoanza kuambia watu habari za matendo haya na ya kiimani na kimuujiza, asubuhi ya leo Bwana ameniambia kwamba ataongeza ndani yako kiwango cha ujasiri cha kumfahamu yeye, kiwango cha ujasiri cha kuishi maisha ya imani. Utaanza kuona level yako ya imani ikipanda toka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Bwana ameniambia jambo hili. Wako watu mahali hapa ambao level zao za imani zinasogea watakapoanza kutamka kama mama yule Msamaria, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia utakapoanza kutamka matendo makuu ya Mungu asubuhi ya leo, haleluya, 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 itaweka standard ya maisha yako ya imani, ya maisha yako ya imani. Utaset bar, utaset standard ya maisha yako ya imani. Bwana ameniambia raise the standard, raise the bar. Asubuhi ya leo utakapoanza kutamka matendo makuu ya Mungu, habari za matendo Yesu amefanya, utaanza kuona standard ya maisha yako ya imani ikipanda level nyingine, ikipanda level nyingine. Hofu kwako itaondoka, utakuwa mtu wa imani, utaweka mikono yako kwa wagonjwa wanatembea. Bwana ameniambia utakapoanza kutamka level yako ya imani, bar yako, standard yako itapanda. Utaanza kuona ukishuhudia watu wakiponywa kwenye mikono yako, utaanza kushuhudia wasiopata watoto wakipata watoto, utaanza kushuhudia watu wakiinuliwa. Haleluya, haleluya, malabo shalaba. Lakini pia Bwana ameniambia ya kwamba utakapoanza kutamka matendo makuu ya Mungu, sasa na Ibrania 12:1, ndani yako utakuwepo uwezo wa kupambana dhambi, wa kushinda dhambi, ili usiupoteze muujiza wako. Zile dhambi ambazo zinakusonga kiwepesi wepesi, Bwana atashughulika nazo katika jina la Yesu. Wiki hii itakuwa wiki ya watu kushinda dhambi, ya watu kupokea nguvu mpya ya kukataa dhambi na kutunza miujiza yao kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka madhabahuni hapa, huko uwezo unatembea ya kutusaidia kukataa uovu, kukataa dhambi, ili kwamba yaliyotushinda jana tusishindwe tena. Mama yule Msamaria hakurudi kwenye dhambi zake tena baada ya kutangaza habari za Yesu, habari za muujiza Bwana aliyotenda. Asubuhi ya leo utakapoanza kuambia watu habari za muujiza Bwana ametenda kwa maisha yako, utaanza kupokea uwezo mpya wa kushinda dhambi, utawezeshwa kushinda dhambi na maisha yako ya imani yatapanda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia Bwana ameniambia ya kwamba upo uzito, ya kwamba ipo mizigo inayotesa maisha yako, inayotesa kazi yako. Bwana atasababisha ikuache asubuhi ya leo. Anza kusimama sasa, tamka maneno makuu ya Mungu kuanzia kwenye maombi. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, umenitendea muujiza Bwana, umenitendea muujiza Bwana, umeniokoa na ajali, umeniponya magonjwa, umenipa muujiza huu, umenipa muujiza huu. Anza kutamka maneno, simama hapo ulipo, anza kutamka maneno, mwambie Bwana Yesu, mimi nakushukuru. Sasa ninaomba kwa neno lako sahihi, kila mzigo mzito kwenye maisha yangu unaozuia nisitembee kwa kiwango, nisitembee kwa spidi unayoitaka, ninautua kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naona wiki hii watu wakipewa wepesi wa kuzifikia hatima zao. Naona wiki hii Watu wakipewa wepesi wa kuzifikia hatima zao. Naona asubuhi hii watu wakipata nguvu ya kuzitimiza hatima zao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakipewa moyo mpya wa kupambana, wa kupambana, wa kupambana, wa kupambana. Bwana ameniambia kwamba maisha ya imani ni mbio, is a race. Bwana ameniambia life of faith is a race. Tell my people to run the race. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo ninakuambukiza mamlaka ya kiungu ya kushinda, ya kushinda na kupambana na kukimbia kwenye resi hii katika jina la Yesu Kristo. Simama hapo ulipo tuweze kuomba saa hii. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu asubuhi ya leo, anapoanza kutoka mtoto wako kwenda mahali mbalimbali, tembea naye Bwana, mpe neema yako Bwana ya kutafakari neno hili na kulifanyia kazi. Muujiza wake unadai kuongezeka, muujiza wake unadai kukuzwa, muujiza wake unadai, muujiza wake unadai, muujiza wake unadai, unadai kuzidishwa. Apokee uweza. Nami nakutamkia saa hii, pokea uweza wa kuuzidisha muujiza wako. Muujiza wako unadai kuzidishwa, unadai kuzidishwa katika jina la Yesu. Pokea mamlaka na nguvu za kuuzidisha muujiza wako. Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haleluya, amen, amen. Haleluya.